Twende wote.
Sasa kwa vile wananchi walio wengi hawataki uwekezaji wenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu zote, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya watu, kwani sauti yao ni sauti ya Mungu. Historia imetufundisha kuwa kupuuza sauti ya wananchi kuhusu mikataba kwa siku za nyuma kumeisababishia nchi hasara kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira na mapato ya kuendeshea huduma muhimu kama vile afya, maji na elimu. Tunashuhudia sasa serikali kutokuwa na uwezo wa kuajiri na kulipa wafanyakazi wa kutosha katika sekta za elimu na afya, ijapokuwa wahitimu wa fani hizo wako mitaani bila ajira. Hii ni kwa sababu vyanzo vikubwa vya mapato, mathalani migodi ya madini, vimemilikiwa na kuendeshwa na wawekezaji kutoka nje kwa mikataba mibovu. Tunaona kuwa ni muhimu sasa kuendelea kujenga uwezo wa kitaifa kwa sekta zetu za umma na binafsi za Kitanzania, tukiweka ubia na makampuni yenye ubobezi wa kiteknolojia kutoka sehemu mbalimbali duniani na sio ubia wa kutoka nchi moja, tukitumia mikataba yenye tija tuliyoandaa wenyewe juu ya mashirika yetu ya kibiashara. Tunakiri kuwa utaratibu wa serikali kuweka wawekezaji kutoka nje tu katika njia kuu za uchumi umetukosesha uendelevu wa vitega uchumi vyetu, hasa pale wawekezaji wanapoondoka. Hivyo, bandari ikiwa ni moja ya njia kuu na ya asili ya uchumi inayotuwezesha kufanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali, ni lazima iendelee kuwa biashara ya Watanzania wenyewe na ibaki mikononi mwetu hata kama tunaingia ubia wenye tija. Na kwa kurejea ibara za mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa uwekezaji wenye tija kwa Watanzania wa sasa na wa vizazi vijavyo. Na tukiwa tunashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kuulinda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeuridhia, hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo, tukisukumwa na dhamiri hiyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja wa kitaifa, tunathubutu kusema kuwa baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi hii, wananchi hawajapenda kuiachia bandari ya Dar es Salaam apewe mwekezaji mmoja aiendeshe, kwa vile Watanzania wenyewe wana uwezo wa kuiendesha. Kupuuza sauti ya wananchi juu ya uwekezaji usiosikia sauti yao kumewaletea pia wananchi wa maeneo wanayoishi mateso, kama inavyoonekana kwa jamii za Wamasai wa Loliondo ambako haki zao za kiutamaduni na kijamii zimekiukwa. Uwekezaji umepewa kipaumbele kisicho na tija na raia wa Kimasai wameachwa wakiteseka. Tumeutafakari kwa makini mkataba huu. Mkataba huu umechochea mgawanyiko wa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria, kutozingatiwa uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano wa mihimili ya dola, hasa serikali na bunge, na sasa mahakama inanyemelewa. Kama Watanzania tunapenda kusema kwamba bila uhuru wa taasisi hizi na utawala wa sheria tutaliangamiza taifa. Ikumbukwe kwamba kutokana na mjadala mpana wa suala hili la mwekezaji mmoja kwenye bandari za Tanzania, wananchi wenye mawazo tofauti hawajui wamwendee nani ili misimamo yao iweze kusikilizwa na kuzingatiwa, kwani wabunge ambao ni wawakilishi wao wamewatelekeza kwa kufungamana na mwekezaji mmoja. Kutokana na bunge kuridhia mkataba huu mnamo tarehe 10 mwezi Juni 2023. Hivyo sisi Maaskofu Katoliki Tanzania, Wenye jukumu la kusimamia ustawi wa kila mwanadamu, tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyonayo asitishe wasilisho la ridhio hili kwa upande wa pili, na vile vile bunge nalo lifute ridhio la mkataba huu unaolalamikiwa. Kwa kurejea jitihada tulizofanya kuelewa mkataba huu na kutoa ushauri wetu ambao haujazaa matunda mpaka sasa, na tukirejea mikutano yetu na serikali katika ngazi za juu ya tarehe 12 na 26 Juni mwaka huu 2023, tumefuatilia kwa umakini mijadala, maoni, mapendekezo na vilio vya wananchi walio wengi ambao ni wamiliki wa bandari na rasilimali zote, na tumetambua kuwa wananchi walio wengi hawautaki mkataba huu ambao unampa mwekezaji wa nje mamlaka ya haki na kumiliki njia kuu za uchumi kama zilivyobainishwa kwenye mkataba huu. Tumebaini kuwa nchi kama nchi tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari kavu huku tukiziendesha wenyewe. Hii ndiyo shauku ya wananchi kusudi tuendelee kujenga uwezo wetu. Hali kadhalika tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari. Vile vile tunao uwezo wa kuendelea kujidhatiti kurekebisha mapungufu yanayojitokeza wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Kuna mifano tosha jinsi Watanzania tulivyoweza kujenga uwezo katika kuendesha mabenki kama vile NMB na CRDB, taasisi nyeti za umma na za binafsi na kadhalika. Na kwa kurejea ibara za mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa wawekezaji wenye tija kwa Watanzania wa sasa na wa vizazi vijavyo. Na tukiwa tunashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kuulinda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeuridhia, hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo, tukisukumwa na dhamiri hiyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja wa kitaifa, tunathubutu kusema kuwa baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi hii, wananchi hawajapenda kuiachia bandari ya Dar es Salaam apewe mwekezaji mmoja aiendeshe, kwa vile Watanzania wenyewe wana uwezo wa kuiendesha. Tunaona kuwa ni muhimu sasa kuendelea kujenga uwezo wa kitaifa kwa sekta zetu za umma na binafsi za Kitanzania, tukiweka ubia na makampuni yenye ubobezi wa kiteknolojia kutoka sehemu mbalimbali duniani na sio ubia wa kutoka nchi moja, tukitumia mikataba yenye tija tuliyoandaa wenyewe juu ya mashirika yetu ya kibiashara. Tunakiri kuwa utaratibu wa serikali kuweka wawekezaji kutoka nje tu katika njia kuu za uchumi umetukosesha uendelevu wa vitega uchumi vyetu, hasa pale wawekezaji wanapoondoka. Hivyo, bandari ikiwa ni moja ya njia kuu na ya asili ya uchumi inayotuwezesha kufanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali, ni lazima iendelee kuwa biashara ya Watanzania wenyewe na ibaki mikononi mwetu hata kama tunaingia ubia wenye tija.
Twende wote.